Changamoto nyingine, tunabeba tija kama ni swala ambalo lazima tulifungue, tupandishe tija, mtu aweze kuzalisha zaidi kwa ile nguvu anayotumia, azalishe zaidi kwa eneo analolima. Ndio njia kubwa ya kupambana na haya mambo. Kwa hiyo tukaainisha mambo saba, ngoja nitaje haraka haraka. La kwanza, utafiti. Tunaongeza nguvu kubwa kwenye utafiti na tumeongeza bajeti ya utafiti kwa asilimia 93. Tunatafiti mbegu bora, tunatafiti kilimo bora. Kule kilimo cha pamba, mheshimiwa, ulikotoka Simiyu na kazi kubwa uliyofanya. Sasa tumeenda kule, tumeanza mkakati kwamba msimu ujao tunataka kila mkulima kwa ekari moja apate walao kilo 600 mpaka 1400. Na ni mkakati mzuri bodi ya kahawa ya pamba inafanya. Bodi ya pamba inafanya kazi nzuri sana. Na wamemchukua Mheshimiwa Mwandi kuwa ni balozi wa pamba kwa uzoefu wao wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tunapandishaje tija kwenye pamba? Ni utafiti umefanywa na TARI kwamba mmea mmoja hadi mwingine umbali uwe kiasi gani. Na sasa hivi tunataka kuanzisha matumizi ya mbolea. Na tumeonyesha na wakulima wengine ambao walifanyiwa majaribio wanasema kabisa kwamba wanaweza kuongeza tija. Kwa hiyo utafiti wetu unalenga kwanza kupata mbegu bora. Pili, utafiti wetu unalenga kujua ni kilimo gani bora kitatuwezesha kuzalisha zaidi. Pili, tunataka kuzalisha mbegu bora kwa wingi. Na amesema hapa afisa kilimo ameeleza kwamba changamoto kubwa hapa ni mbegu. Inawezekana sasa hivi tukisema kila mtu alime mtama kwa zile mbegu nzuri tukaishiwa. Sasa hivi tunazungumza alizeti, kuongeza kilimo cha alizeti inabidi mbegu tuagize kutoka nje. Kwa hiyo tunataka tuanze kuzalisha mbegu bora nyingi hapa nchini. Kipaumbele cha pili, tumeongeza hela kwenye uzalishaji wa mbegu. Tatu sasa ni kuimarisha huduma ya ugani. Nitarudi tena kidogo kuzungumza hilo la ugani, kwa sababu leo nazungumza na maafisa ugani. Leo ndio siku yangu hasa. Maafisa ugani, nyie ndio hasa, yani Wizara ya Kilimo ukiondoa maafisa ugani tutabaki tu kupanga mikakati ya viuatilifu, pembejeo, lakini nani atamwambia mkulima anatumiaje? Nne, swala la umwagiliaji tutaongeza. Tano, masoko. Kwenye masoko niseme kidogo. Sasa kila saa sasa hivi watu wanazungumza masoko, tunazalisha hatuna mahali pa kuuza. Tunazalisha mahindi, tumepambana, nasikia bei ya mahindi imeanza kupanda. Mikakati yetu imeanza kulipa. Tumepambana, bei ya mahindi inaanza kupanda, naanza kupata feeling. Tumepeleka taasisi zetu kule zinunue. Lakini changamoto hiyo, tunazalisha mpunga wa kutosha, mchele soko shida. Hilo tutapambana nalo kwa sababu Afrika nzima sasa hivi lazima iwe ni soko letu. Lakini kuna changamoto nyingine ndio nataka kuitaja hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya vitu ambavyo tunavihitaji hapa ndani, alafu kuna changamoto ya soko. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatumia sukari, hatujawahi kujitosheleza kwa sukari, hatujawahi. Wakulima wa miwa wanashindwa kuuza miwa na bado hatujajitosheleza kwa sukari. Kwa kazi yetu kubwa tumeifanya kwenda kuongea na wawekezaji wapanue uzalishaji waweze kununua miwa yote ambayo inazalishwa. Na jana nilikaa na wadau wa sukari pale Dodoma, tumekubaliana tunakwenda vizuri sasa hivi. Wameomba tu acheni kuingiza sukari kwa, natumia maneno yao, kiholela, kwamba sukari inakuja na kwa bei rahisi, alafu wao akienda kukopa kwenye mabenki, mabenki yanasema hebu tufanye maoteo ya mapato na matumizi. Wakiangalia ile bei inavyoyumba, wanasema hapa hatuwezi kuwekeza hela. Na niambia Kilombero kwamba tuliogopa kuwekeza kwa sababu kila siku tunaona mnaleta sukari tu kutoka nje, mnaleta. Na ile sukari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukileta ni hela nzuri sana. Yaani mimi kama nataka kupiga hela hapa ni kibali, alafu nakitoa mwenyewe. Unaweza kuzunguka tu kaambia diwani, wewe chukua, mimi wewe omba hicho kibali, alafu wewe nitakupa wewe, alafu ukileta tunagawana huko hizo hela. Jina langu hutaliona huko. Kwa tumekuwa tukileta sukari, tunaleta sukari, alafu uwekezaji haupo, ajira ni tatizo kubwa sana kwa vijana wetu. Alafu wakulima wa miwa wanashindwa kuuza miwa yao yote. Hili tayari nilisema na nitalisema tena sana. Kwa tumewahakikishia, serikali ilibadilisha sheria. Sheria inampa kibali waziri wa kilimo kuruhusu uingiaji wa sukari hapa nchini, lakini kile kipindi tu ambapo uzalishaji Wa sukari umesimamishwa na sukari itakayoagizwa ni kulingana na lile pengo ambalo limefanyiwa utafiti kwamba tunahitaji kiasi hiki cha sukari. Sasa hivi uzalishaji unaendelea, tuna shehena kubwa ya sukari, lakini barua za kuomba kuingiza sukari hapa nchini zimeanza kuwa nyingi sana, nyingi sana. Sasa wanazunguka kimlaumu yule mtendaji mkuu wa bodi ya sukari Bengesi, roho mbaya wewe, barua tunalete, roho mbaya. Jamani, sio Bengesi na sio waziri wa kilimo, ni sheria kwamba usiingize sukari hapa nchini, lazima ulete kwa mujibu wa sheria, na ni sheria nzuri. Kwa hiyo hatutoibadilisha. Wala wafanyabiashara na waomba jamani, mambo ya biashara yako mengi, kwani lazima sukari tu? Fanyeni mengi, serikali isaidie mtengeneze faida. Hii kuleta sukari hapo kasababisha viwanda visipanuke sasa hivi, maanake nini? Maanake watu wetu wanakosa ajira, alafu lakini kubwa, soko la miwa halipatikani. Nilienda kuongea na wakulima wa miwa huko, wanakulalamikia, waziri wa kilimo, tumelima miwa hii tunauza wapi? Nchi ambayo tunatupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje ni nchi ambayo tuna kazi ya kuibadilisha. Kwa hiyo kuna soko, changamoto kama hiyo ya soko. Sasa tunazungumza changamoto hizi zingine. Hili la sukari nalisema na nasema tena, jamani, na naomba kulisema kwa upole, sitatoa kibali cha kuingiza sukari. Tutatoa kibali cha kuingiza sukari wakati uzalishaji wa sukari umesimama kwa taratibu za kawaida, na atakayepewa kibali ni yule mzalishaji wa sukari kwa mujibu wa sheria, kwa sababu utaratibu huu wa kuwapa wale wenye kuzalisha sukari umetusaidia kupunguza pengo la sukari. Tulikuwa tunaagiza karibu tani 100,000, karibu 200,000. Sheria tu ilivyobadilishwa kwamba hakuna mchuuzi mwingine kuleta sukari, tunaangalia pengo ni tani 40,000, basi viwanda vikubwa viko vinne, kila mmoja tani 10,000 10,000 walete, wanaleta, imetuweka sawa. Kwa hili la soko hili, na nasema makusudi mara ya pili tena kwamba sito saini kibali cha kuingiza sukari hapa nchini, na ni kwa sababu ni sheria, na mimi serikali hii inatii sheria. Halafu pili, ina mantiki tu, hatuwezi sisi kuwa wakulima wa miwa wanakosa soko la miwa, vijana wanakosa ajira kwenye viwanda, halafu sisi tunampa Mkenda alete sukari kutoka Malawi aje auze hapa, atoke Zambia tuje tuuze hapa. Tumelaaniwa. Kwa hilo liko wazi. Sasa taarifa nzuri, taarifa nzuri, uwekezaji unaongezeka. Tarehe 24 jioni nakutana na huyu mwekezaji ametoka kutoka London, tutakaa naye jioni kuzungumza. Wanapanua Kilombero Sugars mara mbili. Wale jana walikuja kusema tunaomba uhakika tena kwamba haturudi tena kwenye kuingiza sukari kiholela, haturudi. Sasa serikali ilishaamua na tulipeleka sheria bungeni, na hiyo sheria hatuibadilishi ng'o. Jingine la mafuta ya kula, mheshimiwa, la masoko. Sisi nchi yetu hapa penyewe mnaweza mkalima hata karanga, si ndio jamani? Alizeti, sio jamani? Ehe. Sasa tunaangalia takwimu, uzalishaji wa alizeti umeshuka sana hapa nchini. Alizeti umeshuka. Nilikuwa naangalia takwimu, siamini, nimwambia wataalamu kaangalieni upya. Tulikuwa kati ya nchi 10 bora za kuzalisha alizeti. Sasa tumeshuka. Viwanda vya kuzalisha mafuta ya kula vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinaacha. Huyu mkulima ambaye tumesema kuna umaskini kwenye kilimo, angependa alime alizeti auze apate hela. Hawa vijana wanaotafuta kazi kila siku, sisi ambao ni wabunge tunalijua hilo. Hakuna mbunge ambaye akisikia tangazo la kazi watu wake hawaendi kusema naomba nisaidie mwanangu apate kazi. Mwanangu alimaliza chuo miaka mitatu hana kazi, miaka 4 hana kazi. Vile viwanda ambavyo vingeweza vikawaajiri vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Alafu huyu mkulima naye anahitaji mafuta ya kula. Tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje, tunatumia nusu trilioni, zinatoka nchini zinaenda zinatuletea mafuta ya mawese. Mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi. Tumelaaniwa eh?
Alizeti, nchi yetu inaweza kuzalisha alizeti za kutosha. Pamba yenyewe ina mafuta ya kula, tunaweza kuzalisha mawese kwenye michikichi yetu, karanga zinazalisha, lakini nusu trilioni tunapeleka nje. Kwa changamoto la soko letu la ajabu ajabu hili nalo tumesema tutapambana, tutalimaliza. Wizara imeweka mkakati, sio kauli mbiu, sio kusema jamani limeni alizeti. Kwa hiyo ni limeni alizeti ni kauli mbiu. Tumekuwa na kauli mbiu nyingi sana kwenye kilimo. Kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, kilimo kwanza ni mkakati. Kilimo kwanza ilikuwa ni mkakati vile, ni mkakati wa namna ya kuleta mbegu, kuhakikisha kwamba processors wanazichukua, wanaunganisha na wazalishaji, wazalishaji wapate mbegu bora. Maafisa ugani, ndugu zangu mlioko hapa, ndio mtatusaidia sasa kwenda kuonyesha namna gani watu walime. Ndio maana nimefurahi sana kuja kuongea na ninyi. Ndio maana nimefurahi sana, na bado tutakutana tena. Kwa hiyo kuna tatizo kama hilo la masoko. Hata mtama wale walio na mkataba na Tanzania Breweries, na nawapongeza sana Kongwa na mbunge wenu ambaye ni bosi wangu bungeni kule kwa kilimo kile kizuri cha mtama nilichokiona, lakini bado kinaweza kaongezeka zaidi. Kwani watu hawataki hela? Na sasa hivi bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko inakamilisha mkataba wa kupeleka mtama Sudani ya Kusini, na tungependa tuone hapa Kongwa ndio chimbuko hasa, na bodi hiyo iingie mkataba na wakulima wengi huku ushirika mlimo huo mtama wa kisasa. Na ndio maana nasema leo niko na maafisa ugani, kwa sababu watakaolima lazima waelekezwe namna ya kulima vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukiona umaskini hapa Kongwa au sehemu nyingine, alafu hizo fursa zimelala kule, si unasikitika jamani? Eti si unasikitika? Nilikuwa naangalia clip yangu wakati na nimehamia Wizara ya Maliasili na Utalii. Nikawa naangalia yale maneno niliyosema, utadhani kama nilitabiri nakuja kwenye kilimo. Nikawa nasema jamani, uliona? Uliona kwamba huwa napata uchungu, na ni kweli nasema sana nikitembea vijijini nikiona hali ya maisha ya watu wetu. Mimi nimekaa Ulaya sana, nimesoma kule PhD Sweden. Alafu ukija huku unaona watu ni maskini. Yaani huna haja ya kuangalia kipato mfukoni, angalia nyumba, mazingira. Unaangalia unasema Mungu wangu, hapa kilichokosekana ni nini? In most cases hawa watu ni wachapakazi kweli kweli. Ni sisi ambao tunatakiwa tuweke mkakati ili wazalishe na kupata chochote. Ni sisi tunaoendeshwa kwenye yale magari mazuri na tunapokewa na kamati ya ulinzi na usalama na kupigiwa saluti. Ni sisi ndio tunatakiwa tuweke mkakati kunyanyua maisha ya watu wetu. Na sasa kwenye kilimo, hutoondoa umaskini Tanzania ng'o bila kupitia Wizara ya Kilimo. Na Wizara ya Kilimo haitafanikiwa ng'o bila kwenda kwa maafisa ugani. Kwa maafisa ugani mpo? Haya, lingine ni swala la mitaji, sitazungumza sana, na swala la kilimo anga sitazungumza sana. Sasa turudi kwenu maafisa ugani, tutakuja kuzungumza tena. Nyie sasa maafisa ugani, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Haijalishi kwamba mko TAMISEMI, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kumpa huyu mwenzetu zawadi, lakini naamini wote mnastahili kazi kubwa. Tunataka tuwafanyie mafunzo rejea. Yaani tukifanya utafiti tukagundua kilimo bora, huo utafiti utasaidiaje? Si lazima ufikie mkulima? Si lazima ufikie mkulima? Atakayempelekea mkulima ni nani? Si maafisa ugani? Sasa tukipuuza uafisa ugani tutajenga kilimo kweli? Tutawafanyia mafunzo rejea. Kila mkulima hapa, afisa ugani hapa Dodoma atapata pikipiki. Sijui wangapi wana pikipiki, nyosheni mkono. Nyosheni mkono. Wenye pikipiki, maafisa ugani nyosheni mkono juu. Okay. Na maafisa ugani nyosheni mkono juu. Mnaona wote mnapewa pikipiki. Wote. Muweze kutoka shamba moja hadi jingine. Wote tunanunulia mobile phone. Safi. Mzitumie, muongee na familia zenu, lakini vile vile tutawekea application muwe mnajaza ripoti kwenye nani. Wote naomba na mwenyekiti wa halmashauri wapewe mashamba hata ya kupewa, tukaeni mkihamishwa basi mnaacha. Sisi tutawasaidia pembejeo, Mlime. Maanake mkilima vizuri watu watajua kumbe afisa ugani huyu anajua namna ya kulima. Lakini pili, mimi nikitaka kujua kama kweli kazi yako unaiweza, sinakuja nasema mpelekeni kwa maafisa ugani wawili watatu, mnaangalia shamba na kukagua. Lakini tatu, na ni muhimu sana, mshahara ndio huo. Nani anatosheka na mshahara? Nani anatosheka na mshahara? Sasa tukikusaidia ukilima, si umeshaongeza kipato? Maafisa ugani walioko
Ugani wote Dodoma,
Singida, walioko Simiyu, mikoa kielelezo katika huduma ya maafisa ugani, wote wapewe mashamba. Tutawapa huduma ya kilimo kuwawezesha muweze kulima, kuboresha maisha yenu, wakati mnatusaidia kuboresha maisha ya wakulima wengine wote hapa nchini.
Tutajaribu
Kuonyesha kweli tunajali huduma. Nimeshaongea na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naomba maafisa ugani waliopewa kazi za kiutendaji.
naomba waliopewa hapa
Nimeambiwa TASAF inasimamiwa na afisa ugani, na ukiwa afisa ugani hudumii vizuri, nyingine ukaimu nafasi ya utendaji, si ndio bwana?
ambayo utapenda upewe kazi
Tunataka turudishe hii kazi muifanye kwa kuenjoy. Kwa hiyo tunataka, na nimemwambia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuanze utaratibu wa kuwaondoa maafisa ugani kwenye shughuli za utendaji, sisi tuwawezeshe wafanye kazi waliosoma, na tutakuwa na maafisa ugani popote tunapoenda.
tunafanya vikao mara kwa mara
Hapa Rukwa nilikuwa naenda, baadaye nikakatiza kwa sababu ya msiba, lakini nilikuwa nakutana na maafisa ugani wa mkoa wa Rukwa, lakini Dodoma tutafanya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na wewe mwenyewe ndio kiongozi wetu hapa, tutakaa na maafisa ugani.
sababu ya ule msiba,
Kwa hiyo ninachowaambia maafisa ugani,
sasa
sasa mjue serikali inatambua, serikali inatambua hatutokwenda popote kwenye kilimo bila nyie kujengewa mazingira ya kufanya kazi, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi mnao, huo tunajua. Wote mmesomea, wote mmefaulu, wote mna vyeti na diploma na kadhalika. Uongo kweli jamani? Uwezo upo, lakini wewe upige kwata tu kutoka kijiji shamba la mtu mmoja kwenda jingine kwenda jingine, hapana. Tutawalea, tutawasimamia, tutawatunza, tutawaheshimu, tutawapa heshima kubwa. Tunataka huko tunakoenda hata mtoto aseme mwanangu nataka kusomea nini, anaweza kusema nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa daktari, aseme vile nataka kuwa afisa ugani. Au vipi jamani? Huko safari imeanza, na niwaambie ukweli, chini ya serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bajeti ya ugani, huduma ya ugani imeongezeka kutoka shilingi milioni 603 kwenda shilingi bilioni 11.5. Bado ni kiduchu, kwa sababu tukimaliza hii mikoa ya vielelezo, tunataka nchi nzima maafisa ugani wawe wa kutosha na wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabidhi zawadi, lakini ukikaa na hawa unatamani uongee, kwa sababu hawa ndio watatutoa. Hii aibu ya nchi kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, na mkulima anahitaji kipato, anaweza kulima alizeti, halimi alizeti, lakini ananunua mafuta yaliyotoka Malaysia, na vijana wanamaliza shule wanataka ajira, viwanda vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Hii aibu maafisa ugani ndio mtatusaidia kuiondoa. Kwa mafunzo rejea upande huu ningependa yaanze zaidi na mambo ya alizeti. Hebu turudi wote tukae pamoja, utaalamu uliopo sasa hivi wa kuotesha alizeti ukoje, mbegu zikoje? Tutakaa na nyie tujadiliane, mkimaliza mnaenda sasa kuambia wakulima, mnawafundisha namna ya kulima. Na haya mengine ya kuingiza bidhaa kutoka nje ambazo zinatuumiza tutayasimamia vizuri.